Ni lazima tufanye utambuzi wa maeneo yote ya jiji yaliyopo kwetu hapa. Inawezekana mjadala unaoendelea kuna maeneo mengine ambayo yapo sisi tukawa hatujui kama ni ya kwetu, na watu wengine wakawa wanatumia na kujipatia vipato, kati yalitakiwa atengeneze sehemu ya vipato kwa jiji letu. Kwa hiyo watu wa mipango miji, ingieni makabatini, tazameni title deed tulizonazo zote na maeneo yote ambayo yanasadikiwa kuwa ni ya jiji. Wapo watu wa kilimo, kuna majengo walikuwa wanajenga. Wapo watu wa maendeleo ya jamii, kuna majengo walikuwa wanajenga. Tuyatambue na yarudi kuwa hifadhi ya kwetu. Tunapokuja kufanya maamuzi yoyote hapa, kitu kinachoitwa interest tuondokene nacho. Na ndio maana kufanya maamuzi ukiwa mgongoni umembeba mtu hutaamua. Niwaombeni minongono nongono sijui minini, kaeni kule, jifungieni, malizeni.
Naomba kutoa taarifa zifuatazo kwa umma. Taarifa ya kwanza, taarifa ya umma na wasafirishaji wote ndani ya jiji la Tanga. Wasafirishaji wote ni lazima waanze na kumaliza safari zao kwa kupitia katika stendi ya jiji Kange, na wale wenye terminal ambazo wamekidhi vigezo ni lazima wapite Kange dakika 15 kabla ya muda wa kuondoka, na ni lazima wakirudi wapite Kange. Majengo mabovu, machafu au yaliyochoka yaliyo katikati ya jiji yanayoharibu taswira ya jiji yanapewa miezi 3, aidha yafanyiwe uwekezaji, yauzwe au yarekebishwe ili yaendane na hadhi ya jiji letu. Ndugu mkurugenzi, baraza hili lina nia dhati ya kumaliza miradi yote viporo. Kwa sababu hiyo, ni kuombe kwa niaba ya baraza ufanye tathmini ya miradi yote viporo katika kata zote na tupewe tathmini ya kila mradi na jumla ya thamani ya miradi na jumla ya thamani ya miradi yote ili tuweke mpango kazi, bajeti ya kumalizia miradi hiyo kwa wakati. Mwisho, nichukue fursa hii kuwashukuru tena kwa usikivu wenu na kuwatakia baraza lenye heri na mafanikio na ufanisi. Asante. Abdulrahmani Omar Shiloo, mstahiki meya wa jiji la Tanga. Naomba kuwasilisha.